Kufuatia uvumi ulioenezwa na wanamitandao kuhusu alipo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo mapema Waziri Mkuu wa nchi hiyo Kassim Majaliwa alikanusha taarifa hizo na kuziita kuwa ni chuki na husda, huku akisema Rais Magufuli yu salama na buheri wa afya. Kipaza sauti chetu kilizungumza na baadhi ya Watanzania jijini Dar es Salaam kupata maoni yao, na hali ilikuwa hivi.
Upotoshaji huu ambao unaendelea, nadhani waziri mkuu ameshautolea ufafanuzi juzi, lakini nashangaa mpaka leo bado kuna watu wanaendelea kuamini watu kwenye mitandao ambao wanahitaji sijui kauli ya nani tena ije kuthibitisha kwamba uhalisia wa hali na situation zinazoendelea kwenye mitandao ni uongo, tena ni husda na chuki zilizopo ndani ya watu ambao hawana mapenzi mema na kiongozi mkuu wa nchi, lakini hawana mapenzi mema pia na nchi. Haiwezekani leo kiongozi mkubwa, msimamizi mkuu wa kazi za serikali atoe tamko afu ndani yake liwe na siri nyingine. Wengine wameenda mbali zaidi, alikuwa na ziara sijui ameahirisha kwa sababu ya jambo hili. Ni upuzi tu, sio kweli. Kwa sababu kiongozi anapoahirisha ziara anakuwa na kazi zingine zinaweza zina umuhimu zaidi kuliko kule anakokwenda, au ni emergency anakuja kusolve kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo by the way, watu wanaoendelea kupotosha kwenye mitandao, ipo siku watapata aibu. Tena aibu ni kubwa kabisa.
Nashukuru kwa kukaribishwa hapa. Labda niseme tu kwamba hili swala la rais, waziri mkuu ameshalizungumzia kwa kirefu, lakini mmeona rais amepita kutoka Chato, nchi nzima amezunguka, amezindua hiki, amepita na amekuja Dar es Salaam, hatua mlizoziona amechukua, amezindua daraja letu, amezindua flying over hapo ya interchange ya Ubungo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mi nafikiri watu wanaouliza rais yuko wapi, waziri mkuu ameshalizungumza, lakini mimi najiuliza watu gani wanaozungumza rais yuko wapi? Hilo ndio hoja yangu, kwamba mtu anayezungumza tunajua alishawahi kuugua kichaa. Ukienda pale Chadema, katibu mkuu alikuwa kichaa na sijui kama kichaa kinapona. Lakini vile vile makamu wa mwenyekiti yule mimi nimekaa naye kule na huyo Mnyika, wote hawa akili zao sio nzuri, kwa sababu wanatoa hoja ambazo kwanza hazipo, lakini mtu mwingine ambaye ni sosi yao ni kigogo. Kwa hiyo vitu vingine ni vya uongo.
Na huyu ni Waziri Mkuu wa Tanzania alipokanusha taarifa hizo.
Nataka nionyeshe masikitiko yangu kwa baadhi ya Watanzania ambao hawapendi maendeleo yetu, wamejawa na chuki tu, wamejawa na husda tu na kutaka kushuhudia taifa hili likiporomoka. Wakiwa hawako ndani, wako nje huko, na kutamani kuwachonganisha Watanzania. Kuanzia juzi leo asubuhi nimeona Watanzania wenzetu wenye husda, tena wako ndani ya nchi, wako huko, wanashawishi vyombo vya kimataifa viseme rais wa Tanzania anaumwa, kajifungia. Wako huko, hawako hapa. Sisi tuko ndani, tuko kimya.
Watanzania kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakikosoa kile wanachokiita ni kutumika kuichafua serikali yao kupitia vyombo vya habari vya nchi jirani ya Kenya, huku wakivitaka vyombo hivyo kusimamia misingi ya wanahabari na kuacha kusambaza uongo.